Lakini maandiko yanasema mbaya zaidi, mzee Yese akamwambia Daudi, nenda ukawaangalie ndugu zako, unipe habari yao, unipe ripoti yao, wanaendeleaje kwenye vita yao, wanaendeleaje kwenye mahangaiko yao, wanaendeleaje kwenye maisha yao. Tumekuja sisi ndio wakina Daudi, tumekuja kuangalia wengine wanasumbuka kwa namna gani, tumekuja wakina Daudi kuangalia wengine wana hali gani, tumekuja ili turudishe ripoti, lakini tukija kuna yatokanayo na kuja kwetu.
Amen.
Maandiko yanasema ndipo Daudi akaenda. Daudi alipoenda akamkuta mtunza vyombo, akaviacha vile vyombo, akasogea mbele. Mwambie mwenzako usibaki kwa mtunza vyombo, sogea mbele zaidi. Watu wengi wamebaki kwa mtunza vyombo. Watu wengi wamebaki tu kwenye mtunza vyombo, wamebaki tu kujazwa Roho Mtakatifu, wamejazwa tu kushika neno la Bwana, wamejazwa tu kuimba tu, lakini hawajaenda mbele ya mtunza vyombo. Si tumekwenda mbele ya mtunza vyombo. Hebu mpigie Yesu makofi, wa ulienda mbele ya mtunza vyombo.
Vyombo kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema Daudi akaenda mbele kidogo. Alipoenda mbele, bahati mbaya akakutana na Goliath, mtu wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake, amesimama ayatukane majeshi ya Bwana. Maandiko yanasema akasimama akawatusi. Daudi akauliza, ni nani huyu anayewatukana majeshi ya Mungu wa Israeli? Watu wakamwambia, huyu ni Goliath, mtu wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake. Wanampa CV, wanajaribu kumwelezea Daudi ili aogope, wanajaribu kumpamba Daudi ili awe kama wao. Maandiko yanasema alikuwepo yuko Shama, alikuwepo yupo Eliabu. Maandiko yanasema Eliabu alipomwona Daudi akamwambia, wale kondoo wachache umemwachia nani? Mwambie sio wakati wa kuangalia kondoo wachache, sio wakati wa kuangalia mashamba, huu sio wakati wa kuangalia biashara, huu sio wakati wa kuangalia kampuni, huu ni wakati wa kujihudhurisha mbele za Bwana. Wako akina Eliabu, wako akina Shama ambao ni wataalamu, wangetaka wakina Daudi wabaki level ile ile, wabaki mahala pale pale, lakini Daudi kijana akasema hivi, sikiliza, nimekuja kuvitazama vita vya Bwana. Haleluya, nimekuja kutazama ili nijue naokota kipi cha kwangu. Oh, sikiliza, kuna cha kwako cha kuokota leo, kuna mkono wa Goliath leo lazima uondoke nao, kuna jicho la Goliath leo lazima uondoke nalo, kuna kichwa cha Goliath leo lazima uondoke nacho. Maandiko yanasema Daudi akasema, nimekuja kuvitazama vita vya Bwana. Haleluya. Nimekuja kuvitazama vita vya Bwana. Nimekuja